Mheshimiwa Diwani, meza kuu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Daktari Peter Nsanya, ndiye sasa hivi nitakuwa nasimamia shughuli za idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe katika manispaa yetu. Leo hii ni siku yangu ya saba tangu nimefika hapa kwetu. Pamoja na kufika siku ya saba leo, lakini kituo chetu hiki, zahanati yetu hii nimeitembelea tarehe 2 baada ya kusikia kwamba Nyakasangwe kuna wananchi wanahitaji huduma za afya. Sasa huduma mmepata. Kituo hiki kwa taarifa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kimeanza tangu tarehe 26 ya mwezi uliopita, mwezi wa Juni 2024, na mpaka leo hii wagonjwa wanatibiwa pale. Huduma zilizopo pale, akina mama yeyote, ukisikia chip mimba imeingia au siku zako hujaziona, nenda pale, huduma unazipata. Watoto wadogo chini ya miaka 15 huduma wanapata pale. Dawa ziko pale, maabara ziko pale. Wazee wangu nimesikia mko hapa, tumewaletea huduma za afya pale. Sasa mkipata shida yoyote, umeenda pale au pengine, andika namba yangu ya simu nipigie, lakini usinipigie wiki moja baada ya kuondoka kituoni. Nipigie ukiwa kituoni pale pale. 0789 0789 46 51 55. Dawa zipo, mengi makubwa. Ni muda wenu wa kupumzika, tuwajali tuone. Kwa hiyo una kadi huna kadi, ukifika pale umekosa huduma yoyote au kuna changamoto, piga simu hiyo hapo, iwe ni mchana, iwe ni usiku, iwe Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, piga simu hiyo. Lakini akina mama ambao wajawazito, niwaombe sana, vituo hivi viko kwa ajili ya kutoa ushauri kwenu nyinyi. Tunahitaji mama afike pale tangu siku ambao ameona siku zake hazioni mpaka siku anajifungua, ndio sisi tunamtaka yule mama. Usichelewe ukaja baada ya miezi mitatu minne, haitatusaidia. Lakini yawezekana kuna wengine huwa wanachelewa kufika kwa huduma za afya. Anafika pale karibu mtoto anataka kujifungua, kitanda kiko pale, wauguzi tuko pale, utajifungulia pale. Hata kama sasa hivi uko hapo, nenda ukajifungue pale sasa hivi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii shughuli ni ya kwako. Nilikuwa naomba tu kuambia ndugu zangu kwamba sisi division ya afya tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Suluhu Samia Hassan kwa sababu mambo mengi mno ameitendea idara ya afya. Kwa niwaombe sana, njoni pale mpate huduma, na kile kituo tunaendelea kukipanua, tunaendelea kukikuza, kitakuwa mpaka operation tutafanyia pale za kina mama wale ambao wamepata pingamizi la uzazi, tutafanyia hapa. Hatutaenda Mwananyamala wala Mabwepande. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha.
Mtoto mleavyo. Asanteni kwa kunilea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa mimi ni nyumbani. Mtaa huu tuliukata sisi kipindi mimi nikiwa nagombea ujumbe wa serikali za mtaa, na kweli tukafanikiwa. Kijiti hiki tukakiacha, tukamkabidhi mwenyekiti wangu hapa, tuko tunashirikiana na tunaendelea kufanya kazi. Karibu Nyakasangwe, mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya, hapa nikwambia niko nyumbani, ujue niko nyumbani kweli ujue. Hapa baba yangu ananisikia, mzee Mkumbwa, msimama kidogo mkuu wa wilaya. Yaani hapa niko nyumbani kweli.
Piga kelele.
Kwa hiyo itoshe kusema tuko nje ya muda, wengi wananifahamu, lakini kwa sio nifahamu, naitwa Grace Betwel Mkumbwa, ni diwani wa viti maalum wilaya hii ya Kinondoni.
Tuko tunaendelea kufanya kazi na kakaangu Manyama, tulipambana bega tu bega kuhakikisha zahanati, lakini pia na mahakama iko hapo kuhakikisha miradi hii inakuja. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kipindi sisi tuko serikali za mtaa, lile eneo unaloiona limejengwa leo, kituo cha tulipewaga sisi na kina Bilebela na kina Mudi, wapo hapo akina Bilebela na kina Mudi. Mudi upo hapo. Tulikabidhiwa na baba mmoja date, tukasema hili eneo litakuja kufanya majukumu, na kweli ilipofika kipindi cha mwenyekiti akaona kweli kituo hichi basi kiende kwa ajili ya zahanati. Alileta ODC tukiwa na Manyama, ndio leo sasa hivi eneo lile naona kuwa matunda hayo sasa zahanati hii inapatikanika. Ni kwa nguvu kwa kweli, tulipambana sana, na mimi nikasema nitahakikisha zahanati leo hii lazima hivyo. Dadangu Saidi alimchukia kweli mwenyekiti wa Madale, akasema hizi hela zimeenda, itakuwa Madale imepelekwa Nyakasangwe. Ilikuwa ugomvi mkubwa, lakini mheshimiwa, ilibidi nivumilie, sikuwa na jinsi, kwa sababu ilikuwa lazima zahanati itengenezwe, na lengo lote ni kumuunga mkono Mama Samia kuhakikisha miradi inaendelea na watu wanapenda kuhudumiwa. Sisi tunachapa kazi.
Mgeukie na upande wa pili, mpe tano namna hii. Nyakasangwe oye! Mkuu wa wilaya oye! Ndugu Mheshimiwa mkuu wa wilaya kakaangu Saadi, karibu sana ndani ya kata ya Wazo na mtaa wetu wa Nyakasangwe. Natambua uwepo wa diwani wangu dadangu Grace, natambua uwepo wa kaimu katibu tawala wa wilaya dadangu, karibu sana Nyakasangwe, na viongozi wengine wote, viongozi wangu wa chama. Mwenyekiti, angalau wapungie mkono tena kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa kata, msimamizi mkuu wa ilani yetu tunayoitekeleza. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi ni kushukuru sana na nikupongeze. Tumekuwa pamoja tangu asubuhi kwenye kikao cha ndani, tumetembelea miradi mbalimbali na ukasema jioni nataka niwasikilize wananchi wa kata ya Wazo eneo la Nyakasangwe. Ndugu zangu wana Nyakasangwe, mimi na mitaa 8. Yamkini mkuu wa wilaya angeniambia nichague, labda ningechagua Salasala. Akasema nataka Nyakasangwe. Ukiona amechagua Nyakasangwe, kuna ujumbe anao leo, mumsikilize. Makofi kwa mkuu wa wilaya. Lakini pia niwashukuru wananchi wenzangu wa kata ya Wazo. Kwa kweli leo juma ngapi? Jumatatu. Sio, ni siku ya kazi, si ndio? Lakini mmehudhuria wengi sana namna hii na wengine wanaendelea kuja. Hongereni ndugu zangu, nawashukuru, nawashukuru sana. Nawashukuru kwa kuitikia wito wa mkuu wa wilaya na ameamua kuja muweze kumsikiliza ujumbe alionao. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu najua uko hapo unamwakilisha Mheshimiwa Rais, na mimi kama mwakilishi wa wananchi wa kata ya Wazo na mambo machache ya kutoa salamu za shukurani kwa niaba ya wananchi wa kata ya Wazo, utufikishie kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Moja, tunakushukuru sana. Huku tulikotoka Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ambapo tumejenga kituo chetu cha afya, nilikuonyesha nikakwambia kule ni mto Nyakasangwe unapita. Mwaka 2020 wakati ninapita huku kuomba kura za mbunge, za diwani na za Mheshimiwa Rais, wananchi hao walinipeleka kule mtoni, nikakuta wanaamka usiku saa 9 wanapanga ndoo zao, wanakunywa maji ya mtoni.
Sawa sawa, hivyo hivyo.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sikuamini ya kwamba ninakopelekwa ni Dar es Salaam. Nilijua labda ni kule kwetu Bunda nilikozaliwa, kumbe ni Dar es Salaam. Watu wanakunywa maji ya kwenye mto. Leo hii ninavyoongea, kwa kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 3 ya uongozi wake, leo hii watu wanaoga hata mara 4 mara 5 maji mpaka majumbani. Mradi mkubwa wa maji umekamilika, watu wameunganishiwa maji na yanatoka. Uongo ukweli jamani? Ndio maana naona watu wanang'ang'aa hivi, wanang'ang'aa hivi. Kwa kweli tunatoa salamu zetu.
Kama Manyama.
Nani kama Mama Samia? La pili, wananchi wa Nyakasangwe huku na kata ya Wazo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, 2020 wakati tunaingia hatukuwa na kituo cha afya. Kata kubwa kweli kuliko kata zote ndani ya manispaa ya Kinondoni. Tulikuwa na zahanati 3, hatuna kituo cha afya. Leo hii umetoka kukagua Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwenyewe umeona kazi kubwa, na kama alivyoongea DMO, kituo cha afya kizuri kimekamilika na kimeanza kutoa huduma.
Na ndani ya wiki moja au mbili zijazo tunakwenda kupokea ambulance ya kisasa itakayohudumia wananchi wa kata ya Wazo. Tutakuwa na Mheshimiwa mbunge Askofu Gwajima atakabidhi kwa mganga mfawidhi wa kituo chetu cha afya. Na niwaambieni wananchi wa Nyakasangwe, Dr. Samia ametupatia fedha pale kwenye kile kituo, tunakwenda kujenga wodi ya kulaza wagonjwa hasa akina mama baada ya kujifungua. Lakini pia tunakwenda kujenga na jengo zuri la maabara nzuri ya kisasa. Majengo kama mawili yatajengwa pale, na nimeambiwa yatajengwa kwa mtindo wa ghorofa. Kwa hiyo kazi ndiyo imeanza. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi hawa kwenye kupata haki walikuwa na mpaka sasa hivi tunavyoongea wanakwenda kupata huduma ya mahakama Kawe, mbali sana kutoka mahali hapa. Na ile eneo kwa sababu ya changamoto ya barabara tumejitahidi kuleta daladala, wamekataa. Kwa hiyo wananchi wanatumia shilingi 2000 mpaka 3000 kwenda tu hata afike pale Tegeta Kibaoni. Lakini wakiwa na kesi wana changamoto zote mpaka waende Kawe. Dr. Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akasikiza kilio chetu na maombi ya mheshimiwa mbunge umetoka kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tufikishe salamu. Mahakama imekamilika, wametuambia ndani ya mwaka huu wa fedha mahakimu watakuwepo pale, huduma zitaanza, mambo yote tunamalizia Nyakasangwe. Nyakasangwe oye! La mwisho ninavyoongea hivi, na mkuu wa wilaya ametoka kunithibitishia, Mheshimiwa Rais ametoa fedha. Hii barabara imekuwa mnanipigia kelele sana, si kweli ndugu zangu? Nikija huku diwani, barabara hatuna barabara, daladala tuletee. Tumepambana na ndugu yangu Mwandege kuwaletea daladala huku, wakija wakikagua wanaondoka siku hiyo hiyo. Nimeleta mpaka watu wa mamlaka zinazohusika kukagua, kuangalia namna gani waidhinishe hii ruti ya daladala angalau iende mpaka kule stendi ya Magufuli. Wamekuja wamekagua, wametangaza hakuna aliyeomba. Tumelia kwa Mheshimiwa Rais. Mbunge wetu bingwa kabisa Askofu Gwajima amelia kwa Mheshimiwa Rais. Hivi ninavyoongea wameshapatikana wakandarasi. Barabara hii inakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami kuanzia pale Bwawani mpaka Madale. Mama Samia oye! Hivi mwenyekiti alivyosema Mama Samia mitano tena, kuna mwenye wivu?
Hakuna.
Na wauliza, kuna mwenye wivu?
Hakuna.
Tukisema Gwajima mitano tena, kuna mwenye wivu?
Hakuna.
Tukisema Mwandege mitano tena, kuna mwenye shida?
Hakuna.
CCM oye! Mheshimiwa Mkuu wa